اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والصحة والعافية والرزق الواسع ودفع الأسقام. اللهم ارزقنا صيامه وقيامه.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni fursa ya mabadiliko, mwezi ambao ni fursa ya kutubu, mwezi ambao ni fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha juu ya mambo ambayo tumeyatanguliza ambayo sio sahihi. Lakini vile vile mwezi huu pamoja na neema kubwa zilizopo ndani yake, una baadhi ya masaa ambayo ni hasa, masaa hayo ni maalumu, masaa hayo ni nyeti mno. Ukimwomba Mwenyezi Mungu ndani ya lisaa hilo, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yako anayajibu, maombi yako anayapokea. Mwezi mzima ni mwezi adhimu, mwezi mzima ni mwezi ambao lolote la kheri unalolifanya malipo yake ni maradufu yake. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ndani yake kunapatikana masaa matatu. Masaa haya lau mu'min aliyefunga akamwomba Mwenyezi Mungu ndani ya haya masaa matatu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatuma malaika kumwelekea mja huyu kwa ajili ya kwenda kukidhi haja yake na kuyapeleka maombi yake haraka mno kwa Mwenyezi Mungu, na majibu ya maombi yake yanajibiwa kwa haraka mno, lakini yakiombwa ndani ya haya masaa matatu. Ama lisaa la kwanza ni lisaa la muda wa kufuturu. Anasema al-Imamu Sadiq alayhi salam, liswaimi farhatani, hakika ya aliyefunga ana furaha mbili. Farhatun inda iftarihi, ana furaha ya ule muda wa kufuturu. Sote tunatambua baada ya njaa kali, kiu kikali, mwili umechoka, akili imechoka, mbele yako kuna chakula, moyo unakuwa na shauku, unakuwa na hamu kubwa mno ya kile chakula. Furaha unayoisikia wakati huu unakiendea kile chakula, kwa aliyefunga inafananishwa furaha hiyo ni sawasawa na furaha ya mtu anayekutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Jifikirie maisha yako yote uliyaishi hapa duniani, tabu ulizopitia, changamoto, vikwazo mbalimbali ulivyopitia, siku ya Kiyama unakutana na Mwenyezi Mungu, daftari lako likiwa safi, limejaa kheri tupu. Ni furaha ya aina gani unakuwa nayo? Sasa wakati huu unakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mungu unachotaka, unafikiri Mungu atakunyima? Wakati huu unakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu, Mungu mimi nataka riziki ya halali. Mungu atakunyima hiyo riziki? Ndiyo vile vile kwa mtu ambaye amefunga, unapofika muda wa futari, anapotaka kuielekea futari, akamwomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuisogelea futari, akamwambia Mwenyezi Mungu shida zake zote, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima anajibu maombi yake na anakidhi haja zake. Vile vile napokelewa riwaya kutoka kwa al-Imamu Musa bin Jaafar al-Kadhim, anasema inna likulli saimin inda futurihi da'watun mustajaba, hakika ya kila aliyefunga anapokuwepo kwenye futari yake ana maombi yanayojibiwa. Hakika ya aliyefunga unapofika muda wa futari au anapokuwepo katika futari yake akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anajibu maombi yake. Fa idha kana awwalu luqmatin, kama atakuwa ndio anachukua tonge lake la kwanza anataka kulipeleka mdomoni, basi aseme bismillahi ya wasi'al maghfirati ighfirli. Bismillahi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, ya wasi'al maghfira, ewe mwenye uwezo wa kusamehe, ewe mwenye uwezo mpana wa kusamehe, ighfirli, nisamehe mimi. Hakika ya maombi haya ya mtu aliyefunga ndani ya muda wa kufuturu ni mustajabu. Maombi haya yanajibiwa, hayana kingamizi, hayana kizuizi cha aina yoyote. Lisaim, kwa yule mtu ambaye amefunga. Hili ni lisaa la kwanza nyeti mno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wale ambao wanahitajia kubadilika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunawaomba wale ambao wanahitajia kutubiwa madhambi yao ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wasighafilike na lisaa la muda wa kufuturu, wasilipuuzie lisaa la muda wa kufuturu, kwa sababu ni moja ya lisaa nyeti sana. Ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lisaa hili, basi Mwenyezi Mungu atajibu maombi yako na atakidhi haja zako. Wa amma as-sa'atu thaniya, ama lisaa la pili, fahiya akhirul layl, ni lisaa la mwisho wa usiku. Usiku, mwisho wa usiku kuna fadhila zake nyingi sana ndani yake. Ukiwa katika qiyamul layl, ukiwa katika tahajjud, ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukawatanguliza waumini 40, ukawaombea waumini 40, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoanza na wale waumini, bali ataanza na wewe uliyeomba kwanza, kisha ndio wanafuatia wale waumini. Na wale waumini wanakuwa ni tiketi ya maombi yako kupokelewa. Hakika ni lisaa muhimu sana la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innal abda idha takhalla bisayyidihi fi jawfi al-layli al-mudlim, hakika ya mja pindi atakapojitenga na bwana wake katika usiku mzito, katika usiku wa giza zito, wanajahu, kisha akamnong'oneza bwana wake, athbatallahu nura fi qalbihi, Mwenyezi Mungu anaikita nuru katika moyo wake. Hakika ya mja ambaye atajitengea muda katika usiku mzito akamuomba Mwenyezi Mungu katika usiku huo, akamnong'oneza Mwenyezi Mungu katika usiku huo, akamweleza shida zake katika usiku huo, athbatallahu nura fi qalbi, Mwenyezi Mungu ataikita nuru katika moyo wake. Thumma yaqulu jalla jalaluhu, kisha Mwenyezi Mungu atasema kuambia malaika wake, ya malaikati, enyi malaika wangu, undhuru ila abdi, mwangalieni huyu mja wangu. Faqad takhalla bi fi jawfi al-layli al-mudhlim, hakika mja huyu amejitenga na mimi tu katika usiku wa giza nene. Ameachana na starehe zote za usiku, ameachana na ladha ya usingizi, yupo na mimi tu katika usiku mzito. Enyi malaika, muangalieni mja huyu. Usiku gani? Usiku ambao walbatiluna lahun, usiku ambao watu wabatili wapo wanarukaruka, wapo wanacheza. Walghafiluna niyamun, na walioghafilika wapo wanakoroma tu, wapo wamelala. Ashhidu, enyi malaika wangu shuhudieni, anni kad ghafartu lahu, hakika mimi nimemsamehe mja huyu. Ni usiku nyeti mno, ni saa hili kwa watu ambao wanahitajia kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama fursa ya mabadiliko kwao, kama fursa ya kusamehewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hili pia ni lisaa nyeti mno la kutumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa amma saatu thalitha, ama lisaa la tatu, fahiya julusuka ba'da salati alfajri fi musallaka hatta al-ishraq, ni kule kukaa kwako baada ya swala ya asubuhi katika mkeka wako mpaka jua kuchomoza. Unakaa unafanya nini? Unakaa unaleta istighfar, unaleta dhikri, unamuomba Mwenyezi Mungu, kwani muda huu ni muda wa riziki zinashuka, ni muda tuqassamu fiha al-arzaq, ni muda riziki zinatawanywa, riziki zinagawanywa. Kaa ndani ya wakati huu mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakidhi haja zako na atajibu maombi yako. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man jalasa fi musallahu min salati alfajri ila tulu'i shamsi satarahu Allahu minan nar, atakayekaa katika mkeka wake kuanzia muda wa swala ya asubuhi ila tulu'i shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua, satarahu Allahu minan nari, Mwenyezi Mungu atamsitiri mtu huyo na moto. Kwa ibara nyepesi, Mwenyezi Mungu atamkinga mtu huyo na moto itlaqan, hata ruhusu Mwenyezi Mungu mwili wako kuguswa na moto. Vile vile anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Salman, ya Salman, alaika biqiraati alquran, alaika biqiraati alquran, ewe Salman, lazimiana na kuisoma Qurani. Fa inna qira'atahu kafaratun lidhunub, hakika kuisoma Qurani ni kinga, hakika ya kuisoma Qurani kunafuta madhambi yako, ni kafara la kufuta madhambi yako. Wa satrun finnar, na ni stara ya kukusitiri na moto. Wa amanun min aladhab, na ni kinga ya kukukinga wewe na adhabu. Sasa hakikisha baada ya swala yako ya asubuhi unatandika mkeka wako vizuri, unaelekea kibla, unaleta dhikiri zako, unaisoma Qur'ani. Yote haya mambo matatu, utafutiwa madhambi yako, utakingwa na moto na utaepushwa na adhabu. Utayapata na ni rahisi mno, hususan ndani ya lisala baada ya swala ya asubuhi. Huu ni muda wa kubadilika. Mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kubadilika, ni fursa ya kusamehewa, na tuyatumie haya masaa matatu kama ngao ya kutuvusha sisi katika madhambi na makosa ambayo tulishayatanguliza na kuingia katika utakatifu na usafi ambao ni ukamilifu tunaohitajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
الله يا حامي الحمية، الله تقر من بعد الزكية، الله.
حمي الله، انت استغيث فضلع.